Ni miaka 100. Tukizaliwa tukifika 100 ndio tumezaliwa sasa. Alafu tunaanza kukua. Usiishi kwa kanuni za wanadamu kwamba siku hizi ukiona mtu ana miaka 70, ni muujiza siku hizi. Usikubali, ukikubali umekwenda. Hizo ni elimu za dunia hii. Ni elimu zilizotengenezwa na kuzimu kwa ajili ya kunasa watu. Usikubali. Usikubali.
Amen.
Kubali ambacho Mungu amesema. Biblia inasema mtoto atakufa na miaka 100. Sisi wengine watu tunakuwa kwa tuna haraka ya nini? Tunaendelea kukua bado kwenye tumbo la Mungu. Miaka 100 tunazaliwa. Tunaanza kuishi. Haya, kama huyo ni mtoto miaka 100, alafu endelee.
Kwa mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Mtoto atakufa na umri wa miaka 100.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Sasa imagine mtenda dhambi, kuna watenda dhambi watafikisha 100. Na hapo tena wamelaaniwa sasa. Asio wamebarikiwa. Sasa wewe uliyebarikiwa tangu huku chini, umemjua Bwana, umeamua kutembea naye tangu mapema. Una miaka 30 na kitu tayari umeshamjua Yesu, una miaka 20 na kitu tayari umeshamjua Yesu. Unataka nini? Kwa sababu kuokoka kuna kwa jina lingine kunaitwa kubarikiwa. Kama ulikuwa ufahamu. Nikupe ushahidi. Matendo 3:26. Kwa kila aliyeokoka amebarikiwa. Sasa jaribu kufikiri waliolaaniwa watakanyaga 100. Waliobarikiwa sasa hivi mnaishi na kitu mnaanza kujisubiria kufa. Ukiona umemaliza mwaka usichukulie kirahisi. Usichukulie kirahisi. Sio watu walioanza wamemaliza. Nani amesema? Kama watenda dhambi wanakanyaga 100. Sisi 100 ndio wakati wa kuzaliwa mtoto. Haya, maandiko yanasema kwa maana Mungu akishakumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu kwanza ninyi walokole kwanza, ili afanye nini?
Ili akubariki kwa kuepusha kila mmoja wenu na maovu yote.
Huyo Yesu aliyekusaidia kushinda dhambi ndio ambaye amekufanya kuwa mbarikiwa. Na kwa sababu hiyo kama watenda dhambi wanafika 100, wewe uliyebarikiwa na 20, bado una average, yani kuanzia wewe unapaswa kuwa zaidi yao, kwa sababu unapaswa ukanyage 100 kwanza, alafu unadai tena. Hapa kwa lugha ya kwanza, mtenda dhambi mwenye 100, Bwana Yesu nikishia 100 tu nitakuwa sawa na mtenda dhambi. Mbili, nikishia 100 nitakuwa sawa na mtoto. Watoto wanakuwa na 100 kwetu kwenye ufalme wetu wanao. Sasa kwa hiyo bado ndo tunaanza sasa, nimezaliwa. Tuendelee. Kwa maana yake ukianza kuona macho yako ni kama siku hizi yanaanza kupoteza kuona, usiwahi miwani. Ukiwahi miwani umekwenda. Hizo ndo dalili za kufa mapema zinaanza. Kwa sababu mtu ile afe anaanza kupoteza uwezo wa kitu kimoja kimoja. Huo ndo ukweli. Ili mtu afe lazima apoteze kimoja kimoja, yani huwa mtu afe siku moja. Hata watu kusema kwamba amekufa kwa sababu ya uzee, unaelewa maana yake ni nini? Viungo vyote asilimia nyingi vilishaferi, ilikuwa imebakia moyo na ubongo labda kidogo kidogo, na hewa zilikuwa bado inaingia na kutoka. Kwa hiyo sasa wala tushangai kwa kweli alikuwa nani sana, acha alale tu. Kwa maana yake alishakufa. Wewe utakubali hivyo? Haya, tuendelee kusoma juu. Endelea kusoma tena, maana lengo langu ni kufikia kwenye kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
21. Nao watajenga nyumba
Subiri kidogo. Nao watajenga.
Nyumba
na kukaa ndani yake.
kukaa ndani yake.
Kwa maana yake nisikilize, hata kama unapanga kodi yako ni 20,000, usidharau. Muamini Mungu. Anza kutunza kidogo kidogo, weka lengo la labda kiwanja mpaka mwezi wa 6 mwaka kesho kiwanja. Na pambana na kiwanja kwa imani na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitapatikana tu. Utashangaa itakuja 400,000, siku nyingine utapata 200,000, siku nyingine utapata 50. Ukija kuziweka pamoja tayari na milioni 3. Unapata kiwanja chako kizuri kabisa. Na hati juu. Baada ya hapo Mungu tunapoanza nusu ya mwaka, nataka niinue vyumba vyangu viwili vizuri. Nashangaa unaweka malengo ya viwili, Mungu anakupa nyumba iliyokamilika mwisho wa mwaka. Mtu anakuambia binti mdogo wa miaka 20 na ngapi umewezaje kujenga nyumba? Nani amekwambia nyumba inajengwa na umri? Ndege, kukuta ndege mwenye miaka 10 ni muujiza. Ila ndege wote wanajua kujenga nyumba. Na kila ndege ana nyumba yake. Kila ndege ana nyumba. Tofauti na hapo labda wewe ni mke na mume wana nyumba. Lakini kwa ndani kila ndege anajenga nyumba yake. Hivyo imagine ndege ana nyumba. Mimi anachukua jani moja moja kama utani, unasema tutaona itapeperuka. Afu angalia Mungu alivyo wa miujiza. Akishaona nia ya ndege kutengeneza nyumba, aruhusu hata upepo. Anataka uone, kwa sababu ndege hawezi kubeba majani matatu kwa wakati mmoja. Ndege anabebaga jani moja moja.
Analeta hadi eneo la tukio ambako ameona kiota chake kitakaa, analiweka na linakaa. Upepo hauruhusiwi kuligusa mpaka atakaporudi na mengine. Si umewahi kuona huo muujiza? Sasa hapo unataka kuniambia na 20,000 siwezi kujenga nyumba. Na 100,000 sasa ongea vitu gani? Kuna huyo Mungu ambaye huwa anaweza akafanya simenti ikatosha. Yaani huyo huyo anaweza akafanya matofali yatosha. Huyo huyo.
Yes.
Ndio maana nataka tuweke lengo mpaka mwaka kesho mwezi wa 3, hata kama kajengo ni kamda, bara ukawe kamekaa standard. Sisi wenyewe hapa wala tutaitisha hata harambee. Yaani nyinyi kwa mnapofanya kila mmoja Roho Mtakatifu yuko ndani yako, tutajua pale panakarika, sio hivi maji yakiingia tunaanza kuogelea. Tunaweza, tunazidiwa na ndege. Ndege anaweka jani moja linakaa. Jaribu mwa kujiuliza. Unaweza kukuta ndege amejenga kwenye huu mti. Huu. Alafu unajiuliza hapa alivyo na upepo. Upepo ulikuwa unataka kuangusha hadi nyumba. Lakini hilo jani alipeperuka mzee mpaka kikawa kiota. Unamuelewa Mungu mtenda miujiza? Kati ya vitu nimejifunza kwenye maisha, Mungu anahitaji upatie uelekeo. Kilichobakia mwachie yeye. Ukipatia uelekeo, Mungu anakufuata nyuma.
Amen.
Wakoma kupatia uelekeo sahihi wa kwenda, Mungu aliwafuata nyuma akakuza vishindo vyao. Sio umeelewa point yangu? Haiwezekani upatie uelekeo Mungu asiende na wewe. Daudi alipopatia uelekeo sahihi wa kwenda kumkabili Goliath, alikuta jiwe la kumuulia huko. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nisikilize, wewe usiniambie kwamba wewe ni maskini. Hakuna maskini hapa hata kusingiziwa. Hakuna, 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 hakuna. Kwa natarajia kabisa kesho nisikie shuhuda, mwaka kesho tafadhali. Wote mliopo hapa, yani kiwango cha chini ni kiwanja. Cha chini ni kiwanja. Usiniambie niko intern hivi. Usiniambie hayo mambo. Oh no, hiyo hela inatosha. Muamini Mungu. Kama wasio wake wanajenga, unakuta mtu anapata hata mshahara wa 300,000, mwalimu anajenga. Nataka kuniambia ninapo aneni kwa lugha. Asali ya ABC. Unataka kuniambia nini? Tunaweza kufanya vitu vikubwa.
Amen.
Endelea kusoma. Nitajenga nyumba
Watajenga nyumba ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
na kukaa ndani yake. Na kula matunda yake. Baraka hatapeperuka, hayataharibiwa, wadudu hawatayala, maana kila litakalofanyika litafanikiwa.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake.
Unaona sasa? Yaani maana yake unajua ndo zile rahana. Rahana ni ile hali kama hiyo. Yaani wakati unakaribia kuanza kula matunda, inatokea na kujitokeza, unaondoka. Au unakufa, au unanyang'anywa haki zako. Hiyo ndo maana neno rahana. Eti kwa mfano mimi nimeaswa na ABC tangu kitambo yani. Alafu tunafika mahali makanisa yote ya ABC yamekuwa wanakusanya sadaka milioni 10 kila Jumapili. Eti mchungaji ametutoka. Wewe. Nafufuka. Nafufuka. Wewe. Nilime mzabibu wale mwingine. Nijenge awe nafufuka. Sinakuwa mbinguni nafufuka. Uzuri mbinguni kuna uzima, nafufuka. Sasa na baba mwenyewe anafahamu siendi. Wewe. Yaani kabisa nitoke jasho la bure, nimekaa hapa tangu masaa yote niko hapa. Alafu eti mambo yalianza kunoga. Mtumishi wa Mungu amemwacha mjane na watoto. Ha. Wewe unanionaonaje? Mungu wetu ni Mungu atufundishaye kupata faida.
Ndio.
Nani anataka hasara muda huu? Sasa na wewe jiweke hapo sasa. Ukishakuwa na mchungaji kichaa unakuwa kichaa. Umo umo. Mambo ya namna gani? Lakini watu ndio wanavyokwenda katikati. Biblia inasema watu pekee ambao maandiko yanaruhusu waishie katikati ni wasiomcha Mungu na wasio haki. Biblia inasema taa ya mtu muovu itazimika. Si mchana, si tafuta hilo andiko. Taa ya mtu muovu. Wewe sio mtu muovu, wewe ni mwana wa Mungu, mwenye haki wa Mungu kwa kazi ya msalaba. Watu ambao taa yao inapaswa kuzimika, yaani unajua taa maana yake alikuwa anaanza kuonesha mafanikio, alikuwa anaonekana kwamba anakuja kuwa mtu wa maana, afu ghafla pia. Sasa hiyo sio fungu la mwenye haki. Tafuta hilo andiko uone.
Yes.
Umelipata?
Baba Deborah umepatikana? Ah. Nani mwenye simu ina search? Taa ya mtu mwovu, mwenye simu yote ambaye ina search neno taa. Kwa hiyo mistari itakuja moja wapo. Mithali? Soma basi kwa sauti. Mithali ngapi? Mithali 13:9 inasemaje?
Nuru ya mwenye haki
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana,
yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya
bali taa ya mtu mbaya itazimika. Sasa unataka kuniambia nini? Yaani mimi ya wewe, mwambie jirani yako azimiki mtu.
Azimiki mtu.
Wanaoanza kuzimika wazimikage tu. Wewe unazimika ili wewe. Angalia sisi urithi wetu uko wapi? Mithali 4:18 19. Urithi wetu uko hapo. Hebu nifungulie Mithali 4. Tulikuwa 3:9. Twende 3, twende 4:18. Inasemaje? Soma kwa sauti kila mmoja. Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Wewe ikizimika kutokana na uchumi wa nchi, kutokana na serikali inayoongoza nchi. Ikizidi, ikiongezeka, mwaka huu ni bora kuliko uliopita, ujao utakuwa bora zaidi, na ujao tena zaidi, na ujao tena zaidi, mpaka Yesu anarudi.
Ndio. Amen.
Basi tumeshapata pa kutoka. Sio kaniambia habari zako. Wanaopaswa kuzimika ni taa ya watu waovu, taa ya mtu mbaya. Nuru ya mwenye haki hung'aa sana. Kama haitoshi, tumeongezewa, inazidi, inazidi, inazidi kung'aa. Kwa kuanzia leo sikubali hizo habari za kusema unaweza ukafa ukaacha watoto, hebu anza kuweka miradi. No, ukiweka hela kusave ni kwa sababu unatimiza neno la Mungu, anasema ewe mvivu uchungu.
Mwende chungu.
Hana akiba wala nini, ujiwekea akiba.
Yes.
Sasa unaona unazingatia kuweka akiba ni tabia ya Mungu. Kwa sababu hata Yesu alipotenda muujiza vikapatikana vikapu 12, alisema kusanyeni visipotee. Vikapatikana vikapu vya ziada vingapi? 12. Kwenye Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Kwa kutunza akiba ni tabia ya nani jamani? Kwa hiyo sio kwa sababu eti unasema nisije nikafa halafu watoto wakaathirika, acha niwe nawatunzia kidogo kidogo. Unataka kufa, utakufa kweli, kwa sababu kinachosababisha utunze sio kutii neno, ni kuogopa kufa. Na utakufa ili wale hicho kitu ulichokitunza.
Aha.
Kwa hiyo unapaswa kutunza vitu kwa sababu ya neno la Mungu lisemalo hivi, mtu mwema huweka akiba au wacha akiba hata kwa ajili ya wana wa wanae. Mtu mwema, mwambie Bwana mimi ni mtu mwema. Kwa hiyo naanza kusema kwa sababu mimi ni mtu mwema. Na save vya watoto wangu, nita save hadi vya wajukuu, nita save hadi vya wajukuu watatu, wanne, nitaendelea kusave. Mimi si nipo, nitaendelea kusave, kazi yangu ni kusave. Kwa hiyo unajikuta umeishi vizazi 6. Kwa sababu ya kusave. Kwa sababu ya neno la Bwana, ili niendelee kuweka akiba ya wana wa wana wangu. Naendelea. Ila wale ambao wanaweka kwa sababu ya kuogopa kifo au dharura zitakazojitokeza mbali zinakuja. Lazima zikutokee kwa sababu ndo kanuni. Ayubu 3:25. Ayubu 3:25 inaeleza kitu cha ajabu.
Niliogopalo.
Lile jambo unaloliogopa umelikaribisha.
Yes.
Ukisema nahisi mimi nitaletewa ukimwi, umeshakufa. Yaani sijui, yaani jana niliota nimekonda. Wow, kwa heri. Kwa heri mwalimu. Haya, hiyo Ayubu 3:25. Naomba ushike hiyo siri. Kwa maneno haya mimi wasiogopi lolote. Yaani ninaogopa kuogopa. Hapo sawa. Ninaogopa kuogopa. Kwa sababu nikiogopa yatatokea. Kwenye maisha huwa naoga mmoja, naogopa kuogopa. Hebu soma neno la Bwana. Ayubu 3:25. 1 2 3.
Maana lile nilichalo nipata. Maana hilo ndilo nilichalo nipata.
Neno kucha ni kuogopa. Kwa sababu kwa mfano hofu ya Mungu au kumuogopa Mungu ni ndio kumcha Mungu.
Yes.
Kumuogopa Mungu, kumhofu Mungu, hofu ya Mungu, kumuogopa Mungu, ucha Mungu. Sasa neno kucha ni kuogopa. Kwa hiyo anaposema ile neno nilichalo, maana yake niliogopalo.
Niogopalo.
Nalo lilitialo hofu. Haya, utachagua mwenyewe. Mwisho wa mwezi umekaribia, mwenye nyumba atakuja muda wowote hapa, na yule mama akija huwa ni mshari, tayari umeshafukuzwa. Tayari, yani wala usijali, hata kabla hajashatimliwa kwenye ile nyumba.
Hutapata hata hekima ya kujieleza na ujasiri wa kuongea akasema haya na.